Wa hadhihi illa, tuna chanzo hichi mutahaqiqatun, kinapatikana fi qatli almusa lahu, hata kumuua anayehusiwa, lilmusi, kwa yule aliyehusia. Fatuqasu alwasiyatu fi rai aljamhuri, na utakisiwa basi utalinganishwa wasia katika rai ya walio wengi, ghairi shafiia, tukiona mashafi ala alirthi, kwenye mirathi, halat alqatli, katika hali ya kuua. Fayumnau almusa lahu, atazuiwa aliyehusiwa vile vile alqatil aliyeua, min alwasia, kupata wasia, kama yumnau alwarithu alqatilu min alirthi, kama anavyozuiwa mrithi aliyeua katika mirathi. Hadithi haikutaja habari za wasia, hadithi imetaja habari za mirathi, na tofauti ya mirathi na wasia iko wazi kwamba mirathi inakuja kugawiwa baada ya mwenye mali kufa, tena atake asitake, atake asitake, maana ni formula maalum ya kugawa nini mirathi. Lakini wasia utagawiwa baada ya yeye kufa kwa vile alivyotaka yeye, kwamba nataka mali hii gawiwe hivi gawiwe vile, au fulani apate thuluthi, fulani apate sudusi mathala. Kwa hivyo katika wasia kuna amri na utashi wa yule anayekufa. Katika mirathi hakuna amri wala utashi kwa yule anayekufa. Sasa mfano mtu kasema mimi nikifa 1/3 ya mali yangu apewe mtu fulani ambaye wala si mrithi, pengine ni shemegi yake, mjomba wa wanawe, pengine walishirikiana katika kulea watoto na nini, akasema hii atapata mjomba yenu. Sasa yule mjomba naye ni lofa, kila siku zikienda anamuona yule mzee hafi tu, shemegi hafi tu, Anakwenda kumuua kisirisiri ili aipate ile theluthi moja ya nini ya mali. Yeye si mrithi, yeye alikuwa apate kwa wasia, na hadithi inazungumzia anayerithi akiua atakosa, lakini tutalinganisha na anayepewa wasia naye akiua atakosa, kwa sababu maana ni ile ile moja, kaliharakiza jambo kabla ya wakati. Tumefahamiana vizuri hapo? Ingawa lile la wasia halijatajwa na sheria, hili la mirathi ndio lilotajwa na sheria, kwa maana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kiasi maana yake nini? Kuchukua lile ambalo halikutajwa na sheria ukalifananisha na lile lilotajwa na sheria, ikiwa mantiki yake ni moja, maana yake ni ile ile ile, hili halikutajwa, lile limetajwa, ukalinganisha, ndio unahukumu namna hiyo. Na tumesema wako watu hawataki kiasi, pamoja na hawa masoksi waliokuja sasa. Sasa zikifika kesi kama hizi ndio wanaanza kubabaika. Hati dalil, anaitafuta aya haioni, anaitafuta hadithi ya Mtume salam kwenye jambo lile haioni, anakuja kukuta rai ya wanazuoni kwa njia ya kiasi, lakini ndio linalinganishwa jambo.